Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa 'alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun azim. Tunaondokea kwenye aya 64. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah na wanaokufuata katika waumini wanakutosha. Hasbuka Allahu, anakutosha Allah, wa man ittaba'aka minal mu'minin, na wanaokufuata katika waumini. Maneno mafupi lakini yana maana pana kweli kweli kwa mwenye kuzingatia. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtume, hasbuka Allahu, Allah anakutosha, wa man ittaba'aka minal mu'minin, pamoja na hawa wanaokufuata katika waumini. Ai, maana yake ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, Allahu wahdahu kafika, Allah peke yake anakutosha. Maana kama ni muumini kweli huhitaji kutegemea msaada, ushauri, mwongozo kutoka kwa mwingine yeyote, wakati wewe umemwamini Allah. Kila kitu chako malizana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakutosha. Kwa hiyo dini haihitaji kuwazimiwa fikra, kukopewa miongozo, kuitafutia ushauri kwa mahasimu wake ambao hawana imani nayo, hawaitaki. Kwa hiyo Allahu wahdahu kafika wa kafi atba'aka, Allah anakutosha, natosheka na kampani ya hawa wafuasi wako, wale waliokukubali kwa dhati ndo wenzio. Usiwakiuke ukasema ninahitaji ushauri fulani, msaada fulani, taaluma fulani, muongozo fulani kwa akina fulani. Wewe baki na hawa hawa tu, kama alivyoambiwa, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta. Tosheka na mwongozo uliopewa na kinai kubaki na hawa waliokukubali, hata kama unawaona madhaifu. Wala ta'du aynaka anhum, usije ukakiusha jicho lako ukaacha kuwatazama hawa kwa udhaifu wao, ukawatazama wengine wenye dunia yao kwa maendeleo yao. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo, mafanikio ya maisha ya dunia. Tosheka na hawa wenzako japo mkuwa ni dhaifu. Wala tutii man, wala usiwe mtiifu kwenye amri za yoyote ambaye aghfalna qalbahu an dhikrina, Moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Mtu asiyemjua Mungu usimsikilize, hatakuelekeza kwenye jambo lenye faida, wakati wewe unataka yaliyoko kwa Allah. Wataba hawahu, usimtii mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake na elimu yake ya chuo kikuu, wakati wewe unaongeleshwa kwa wahi. Wakana amruhu furuta, huyu mtu utakayemuona ana mafanikio duniani, mambo yake hayakubaliani na vigezo vya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yanakuwa porogo mvyogo. Pale pa haki yeye ndo hupafanya pa batil, na pa batil akafanya ndo haki. Usisikilize ushauri wa mtu kama huyo. Kwa hiyo tosheka na Allah Mola wako, na tosheka na kampani ya hawa waumini waliokukubali ndo wenzio. Fala tahtajuna ma'ahu ila ahadin, nyinyi wewe na wanaokufuata musimuhitajie yoyote pamoja na Allah. Msijione mna haja kwa fulani tutafanikiwa, wakati huyo fulani hayuko pamoja na Allah. Hapana. Fala tahtajuna ma'ahu, yani ma'a Allahi ahadan, musimuhitajie mwingine yoyote pamoja na Allah, ni Allah peke yake anatosha. Waqala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri amesema, al-maana, maana ya aya hii fupi, hasbuka ya kafika, hasbuka ay kafika Allahu wal mu'minun. Neno hasbuk anaambiwa Mtume atosheke, atosheke na yaliyoko kwa Allah na atosheke na kampani ya waumini. Duniani pana wengi wana mengi, wana viwango vya mafanikio, lakini yule ambaye haelewani na Allah usimfanye kwamba huyu atakushauri kheri, atakupa la faida. Hanalo, maana yeye mwenyewe hajafaidika kitu. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, haridhil mu'minina ala alqitali, wahamasishe sana waumini juu ya suala la vita. Yani hapa mlipo ni vita kwenda mbele, salama yenu, uwepo wenu ni kupambana na hawa jamaa mpaka muwazidi nguvu makafiri. Lengo lao ni kuitoesha dini kwa kutoweka nyinyi nyote wenye dini, na msiliridhie hilo. Pambaneni dini ibaki na nyinyi muiendeleze. Mazingira yalikuwa magumu. Haridhil mu'minina ala alqitali, ewe mtume wahamasishe, wahimize waumini juu ya suala la vita. Nyinyi hapa mna uadui mkubwa, na mkifanya maskhara mnatoweka kweli. Kwa hiyo wahamasishe waumini wajipange kiulinzi, wajilinde, wajitetee. Yani maana yake hudda almu'minina waraghibhum bikulli juhdika, wahimize na uwahamasishe waumini kwa juhudi yako yote. Tumia kila uwezekano, kila nyenzo iliyo ndani ya uwezo wako, tumia uwahamasishe waumini ala alqitali, yani ala qitali almushrikin, wahimize juu ya suala la kupigana na washirikina. Washirikina sio watu wazuri. Iyakum minkum 20 sabirun, ikiwa kwenye safu yenu waumini kuna watu 20 tu wenye tolerance, wavumilivu, yaghlibu miataini, watu 20 kwa levo ya imani yenu wana uwezo wa kushinda makafiri 200, mmoja kwa 10. Yani kama mnasimama uwanjani kuna makafiri 200, nyie 20 tu mnatosha kupambana nao. Allah mwenyewe ndo anatoa maagizo. Yani kila muumini mmoja atakabiliana na washirikina 10 na anawamudu kwa imani yake na subira. Wastainu bisabri wassala. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, hadha wa'dun karimun, hii ni ahadi nzuri. Allah ana promise waumini.
Hadha wa'dun karimun minhu ta'ala, hii ni ahadi njema tukufu kutoka kwa Allah. Bighalabati kulli jama'atin min almu'minina ala asharati amthalihim, Allah amepima viwango vya waumini na uwezo wao, akawaahidi kwa levu mlionayo, ninawaahidi kila muumini mmoja kati yenu ana uwezo wa kupambana na makafiri 10, saizi yake yao. Ni ahadi Allah amewaahidi. Qala Abu Saudi, Abu Saudi amesema hadha wa'dun karimun minhu ta'ala, huu ni wadi, yani ahadi tukufu kutoka kwake Allah. Bibalaghati kulli jama'atin min almu'minin, kwa kushinda kila kundi la waumini, ala asharati amthalihim, watu 10 kama wao. Kama wao waumini watakuwa 30, wanaweza kupigana na watu 300. Wao wakiwa 1000 wanaweza kupigana na watu 10,000. 1 as to 10. Wal maana, na maana yake, in yujadu minkum ya ma'shara almu'minin, kama patapatikanwa kwenu nyinyi waumini, anshiruna sabirun, wapiganaji 20 ambao ni wakweli kwenye imani yao na wana uthubutu kwenye mapigano, wana uvumilivu. 20 wenye uvumilivu ala shadaidi, kwenye shida, shadaidi alharbi, shida za vita, wale wazoefu wa kupigana haswa kati yenu, yaghlibu maataini min aduwihim, wanao uwezo wa kuwapiga 200 katika maadui zao. Hawa ni fahari tu, tambo tu, majivuno, lakini kwenye uwanja hamwawezi. Nyinyi mko juu, lakini hamjitambui tu waumini. Biauni llahi wa ta'yidihi, hili mnaahidiwa kwamba litafanyika kwa msaada wa Allah na support atakayowapa. Mkisimama 10 mtawapiga 200. Biauni llahi, kwa msaada wa Allah, wa ta'yidihi, na kwamba atakupeni support, atatoa ushirikiano, atakuwezesheni kuwa katika kiwango hicho. Wa iyakum minkum ma'atun au mi'atun, na kama kwenu nyinyi waumini mtakuwepo 100 wavumilivu, yaghlibu alfan, muna uwezo wa kuwapiga makafiri 1000, min alladhina kafaru, katika waliokufuru. Yani wa in yujadu minkum mi'atun, wakipatikanwa kati yenu waumini watu 100 tu wale wavumilivu, bisharti sabri, kwa sharti ya kwamba wawe na uvumilivu, wawe na uthubutu, wapanie hasa hapa tunapambana. Inda liqai, wakati wanapokutana na adui yao. Kama kuna waumini wenye imani ya dhati na wakawa na uthubutu kwenye uwanja wa mapambano, taghlibu alfan min alkufari, mutashinda makafiri 1000 bimashiati llahi, kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni 1 kwa 10. Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hao makafiri hamna kitu, ni watu ambao hawana akili. Maneno haya yanachanganya sana kwa watu kama sisi. Sema hawana akili, wamevumbua kompyuta, wanatengeneza makombora, hawana akili. Aliyewaumba ndo anaambia hawana akili. Na wewe elewa hivyo hivyo, hawana akili. Akili ya kwamba wanafanya hayo wanayofanya si akili. Wakati mtu anaambiwa hapa unakaa dakika chache, na kweli inathibiti dakika chache, lakini dakika zako hizi chache uzitumie kujitafutia nafasi kwenye maisha ya kudumu. Huyu hana akili, hajui yanayojiri huko mbele. Yeye kaona mambo ndo haya haya tu. Sasa na wewe ukawa kama huyu, unaona mambo ndo haya haya, huna akili, hujatumia vizuri akili yako. Biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili, hawana uwezo wa kufahamu mambo kwa kina, kwa uhalisia wake. Albau sababia, be iliyotumika hapo bi annahum sababia, hii ndio inayoonyesha sababu. Mutawashinda kwa sababu hawa hamnazo.
Hawako vizuri. Aliyewaumba ndo anasema bisababi dhalika, kwa sababu hiyo, sababu dhalika, sababu ya nyinyi kuwashinda, bi anna alkufara qaumun jahalatun, ni kwa sababu makafiri ni watu wajinga, majahil, la yafqahuna hikmat Allah, hawafahamu hikma ya aliyewaumba. Ndo ujinga wao unakuja hapo tu, sio maarifa ya kutambua dunia yao ukaona ndo akili. Hawafahamu hikma ya aliyewaumba. Kwa hiyo aliyewaumba nasema katika viumbe wangu hawa hawajatumia akili zao vizuri. Mtu anaona maisha ndo haya tu dunia, baada ya hapa hakuna kitu kinachoendelea. Hiyo sio akili sahihi. Wala yaarifuna tariqa nasri wa sababihi, na hawa makafiri huwa hawajui njia ya kupatia ushindi na sababu ya kupata ushindi. Wao wanaona sababu ya kupata ushindi ubora wa silaha, mafunzo na vitu vingine vya kimaada wanavyoviona. Kumbe ushindi hauji kwa vitu ambavyo watu wanavimiliki au wanaviona. Waumini wameambiwa sababu ya ushindi ni maamuzi ya Allah mwenyewe na sio wao. Hata wao waumini wakiakoroga wanapigwa adabu humo humo kwenye vita. Wakifanya mistake, one mistake one goal, makosa yao yanawagharimu kwa sababu controller yupo. Ukitengeneza mistake, lazima mistake itakugharimu. Fahum, kwa hiyo hawa makafiri yuqatiluna ala ghairi ihtisabin wala talabi thawabin, wanapigana bila ya mategemeo, bila ya malengo maalumu, na huwa hawatafuti thawabu, hawamjui anayelipa thawabu. Lakini waumini wanapigana kwa malengo maalum na wanategemea kwa kazi yao hiyo thawabu. Falidhalika yughlabun, kwa sababu makafiri hawafanyi kwa ajili ya Allah, hiyo peke yake ndiyo sababu inayofanya washindwe, wanashindwa tu. Hasa hawa wanaopambana nao wanapambana kwa ajili ya Allah, na Allah ndo anayemiliki kila kitu duniani. Atawapaje ushindi mahasimu wake? Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajatengeneza njia ya kuwasaidia makafiri wawashinde waumini. Labda njia waitengeneze waumini wenyewe kwa uzembe wao, lakini wakati wowote muumini na imani yake akipambana kwa ajili ya Allah, yeye ndo anakuwa mshindi. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, kana thabatu lwahidi lilasharati fardan. Kwa maagizo haya ya Allah, vita tulivyopigana Waislamu ilikuwa kwenye maidani, mtu mmoja kupambana na resho ya watu 10 ni faradhi. Tukikuta watu wametuzidi kwa kiwango hicho, hatupaswi kuwaogopa. Faradhi lazima mtu mmoja anaweza kupigana na 10, ndivyo tulivyoambiwa. Kwa hiyo walikuwa hili haliwatishi, kwa kukuta kuna kundi kubwa la maadui wana masilaha tele, walikuwa hawaogopi, maana ndo wameambiwa na aliyewaambia wana uhakika naye. Thumma lamma shaqqa dhalika alaihim, halafu baada ya muda kusonga, idadi ya Waislamu wameongezeka. Kwa hiyo askari kwenye jeshi la Waislamu walikuwa wengi zaidi kuliko pale mwanzo. Walipoongezeka askari, idadi ya Waislamu ikawa nyingi. Nusikha, hukumu hii ilifutwa ya 1 kwa 10. Wa asbaha thibatu lwahidi lithnataini, ikawa sasa resho kila askari mmoja wa Kiislamu ana uwezo wa kupigana na maadui wawili. Kama haikukaa sawa hivi, walipokuwa wachache waliwajibishwa mmoja apigane na 10. Sasa wako wengi, ile resho ikashuka, wakaambiwa sasa hivi muna udhaifu. Kwa hiyo askari mmoja wa Kiislamu ana uwezo wa kupigana na maadui wawili tu, sio 10 tena. Allah akasema alana, baada ya muda. Lakini hizi aya hazikushuka siku moja. Baada ya muda, Waislamu wameongezeka, mipaka ya kijiografia ya dola ya Kiislamu imepanuka, ndani ya jeshi mmeingia watu wengi, wana ubora wa silaha na kila kitu. Akawabadilishia Allah resho. Faradhi sasa hivi Muislamu mmoja apigane na makafiri wawili, kwa kusema alana khaffafa Allahu ankum, sasa nyinyi Waislamu kwenye jeshi lenu Allah amekupunguzieni ufaradhi wa idadi ya maadui wa kupambana nao. Khaffafa Allahu ankum, amekupunguzieni Allah ile resho ya 1 kwa 10 kaipunguza. Rafaa ankum ma fihi mashaqqatun alaikum, Allah amekuondosheeni uwajibu wa kuwajibika kwenye jambo ambalo kwa sasa hivi kwenu litakuwa shida gumu. Wa alima anna fikum dha'fa, amefanya hivyo Allah kwa sababu anajua sasa hivi miongoni mwenu kwenye safu ya jeshi la Waislamu mumeingia udhaifu. Walipokuwa wachache walikuwa aqwiya, wana nguvu. Sasa hivi wako wengi. Allah anawaambia alima anna fikum dha'fa, sasa hivi Allah anajua kwenye jeshi lenu kuna udhaifu. Wa alima, anajua Allah dha'fakum, udhaifu wenu. Farahimakum fi amri alqital, kwa sababu ya udhaifu wenu amekuoneni huruma, amekurehemuni kwenye masala ya uwajibu wa vita. Kwa sasa fa iyakum minkum mi'atun sabiratu, wakiwemo kati yenu Waislamu 100 wapiganaji wenye uvumilivu, yaghlibu mi'ataini, 100 watapigana na 200 na watawashinda, mmoja kwa wawili. Yani in yujad minkum mi'atun sabiratun, kwa sasa wakipatikana kati yenu Waislamu wapiganaji 100 wavumilivu, ala shadaidi, wanaweza kuvumilia kwenye shida za vita, yataghallabu ala mi'ataini min alkafara, watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 200. Waislamu 100 watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 200, wakigawana kila mmoja apige wawili. Wa iyakum minkum alfun, na kama nyinyi Waislamu mtakuwa 1000, yaghlibu alfaini, watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 2000. Ni ile ile mmoja kwa wawili. Yani wa yujad minkum alfun sabirun, wakipatikana miongoni mwenu Waislamu 1000 wavumilivu, fi sahati alqitali au fi sahati alliqai, kwenye uwanja wa mapambano, yataghallabu ala alfaini min alada, watakuwa na uwezo wa kuwashinda 2000 katika maadui biidhnillah, na hilo litafanyika kwa idhni ya Allah, si kwa uwezo wenu. Jipangeni vizuri, kuweni na imani thabit na uthubutu kwenye vita. Kwa idhni ya Allah, mmoja kwa wawili inawezekana. Mtawashinda kwa idhni ya Allah, bitaisirihi wa tashilihi, kwa sababu atakuwepesishieni hilo na atalifanya liwe sahli kwenu, mtalimudu. Kwa sababu kadri Uislamu ulivyokuwa unaongezekewa na watu, wanakuja watu wapya, wanatoka kwenye mila zile chafu chafu, wanatoka kwenye ujahili wa aina mbalimbali, wanatoka kwenye maeneo sio ya Arabuni wengine. Kwa hiyo wanakuja, mtu akiingia mpya kwenye Uislamu, darsa hajapata vizuri, huyu hawi safi kama wale wa mwanzo ambao walikuwa wamewahi kusoma na masomo yao wakayafanyia kazi, walikuwa na ufanisi zaidi kwenye mambo kuliko mtu mpya kaja jana kaja leo, anaingizwa jeshini, anakwenda kwenye jukumu, hana kiwango cha juu cha ufanisi. Huo ndo udhaifu. Unaye mtu mwenye long experience alafu ana moyo, huyu anaweza. Lakini anakuja mtu hana experience, hata nafasi ya kazi unaambiwa angalau awe na uzoefu wa miaka 2. Mtu kaja jana akasilimu, leo anaambiwa kuna vita, we ni askari, twende vitani. Kwa hiyo walipokuwa wengi, kulikuwa kuna element nyingi za kuwafanya wawe dhaifu. Allah akawaambia sasa hivi nyinyi mmoja kwa wawili saizi yenu hawa makafiri. Wallahu maa sabirin, Na eleweni Allah yuko pamoja na wenye subira. Wallahu maa sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Hadha targhibun fi thibati, maneno haya ni ya kuwahamasisha watu wawe na uthubutu, hata mkijiona wachache, kwa sababu ya imani yenu kwenye aya na mna hakika Allah hadanganyi, hasemi uongo, basi unapigana with full confidence, unasema Allah yuko pamoja na mimi, unathubutu tu, wala huogopi. Watabshirun bin nasri, na maneno haya pia yanatoa bishara ya ushindi. Kama Allah yuko pamoja na sisi, Allah hashindwi, tutashinda tu. Allahu ma'ahum, wajue waumini Allah yuko pamoja na wao, bilhifdhi warriaya wanasri. Allah anawahifadhi, anawachunga, anawaangalia na atawapa ushindi. Waman kana Allahu ma'ahu fahuwa alghalib, mtu yeyote ambaye ana uhakika Allah yuko pamoja naye, huyo ni mshindi tu mahala popote. Allah ndo muumba vilivyopo duniani vyote viumbe, hakuna kiumbe anayeweza kumzidi nguvu muumba wake. Kwa hiyo wewe ukiwa una uhakika umekaa vizuri upande wa Mola wako, wewe unajihesabu uko vizuri.